Umewahi kupata maumivu wakati wa kukojoa? Je, unafahamu ni kwa nini? Umewahi kujiuliza namna ya kuyatibu? Mimi nitakupa majibu hapa hapa. Hii ni SwahiliMedics. Hujambo, na leo tutazungumzia maumivu wakati wa kukojoa. Hii ni hali inayotokea kwa watu wengi ikisababishwa na magonjwa mbalimbali. Maumivu wakati wa kukojoa hujulikana kwa kitaalamu kama dysuria. Kati ya sababu kuu za maumivu wakati wa kukojoa ni maambukizi ya mfumo wa mkojo, yani urinary tract infection au UTI, na mara nyingi ni kwa wanawake, na mara nyingine magonjwa ya zinaa husababisha maumivu haya. Namna maumivu wakati wa kukojoa yanavyotokea. Maumivu wakati wa kukojoa hutokana na kuchubuka kwa njia ya mkojo. Kuchubuka huku hutokea pale njia ya mkojo inaposhambuliwa na bakteria au kemikali na kuharibu ukuta wa juu wa njia ya mkojo, hivyo huwa kama kuna kidonda. Pale mkojo unapopita eneo hili, basi unapata maumivu kama ya kuungua. Maumivu haya yanaweza kutokea wakati wote unakojoa, mwanzoni au mwishoni mwa kukojoa. Kwa watoto wadogo mara nyingi hulia wakati wanakojoa ikiwa wanapata maumivu, kwani hawawezi kuongea. Pia inaweza kuambatana dalili nyingine kama homa, kutokwa na usaha, uchafu sehemu za siri, kutokwa mkojo wenye damu damu, maumivu chini ya kitovu au maumivu ya ubavu, flank pain. Maumivu haya hutegemea na chanzo cha ugonjwa unaoleta dalili hii. Baadhi ya sababu za maumivu wakati wa kukojoa ni: ya kwanza ni maambukizi ya njia ya mkojo. Kama tulivyoona hapo awali, ugonjwa huu huleta maumivu kama ya kuungua kwenye njia ya mkojo. Pia maumivu yanaweza kufika mpaka chini ya kitovu wakati wa kukojoa. Dalili nyingine zinazoweza kuambatana na hali hii ni homa, kukojoa mara kwa mara, kuhisi mkojo hauishi kwenye kibofu, maumivu ya mgongo na mabadiliko ya rangi ya mkojo. Sababu ya pili ni magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa huleta maumivu wakati wa kukojoa hasa kwa wanaume. Maumivu huwa kama ya kuungua wakati mkojo unatoka. Dalili nyingine zinazoweza kuambatana na magonjwa haya ni kutoka kwa uchafu kama usaha sehemu za siri, maumivu ya chini ya kitovu na homa. Magonjwa hayo ya zinaa mfano wake ni chlamydia, kisonono na herpes. Sababu ya tatu ni kichocho. Kichocho husababisha maumivu wakati wa kukojoa ikiambatana na kutoa mkojo wenye damu. Na sababu ya nne ni kiwewe. Hisia inayowaka au maumivu wakati wa kukojoa inaweza pia kuwa na matokeo ya kuumia kwa ndani au hasira kutokana na kuwekwa kwa katheta au mpira wa mkojo. Sababu ya tano ni maambukizi ya ukeni. Maambukizi ya chachu ya uke ni maambukizi ya kawaida ambayo hutokea kwa wanawake. Pia inajulikana kama thrush. Hii inaweza kusababisha hisia inayowaka au maumivu wakati wa kukojoa na inaweza pia kusababisha kuwasha na uwekundu kuzunguka eneo la uke. Nyingine ni ugonjwa wa vaginosis au bakteria. Kuungua wakati wa kukojoa kunaweza kuonesha vaginosis ya bakteria. Maambukizi ya bakteria inayowaathiri zaidi wanawake na kitaalamu au mara nyingine inajulikana kama harufu ya samaki. Sababu nyingine ni mikwaruzo sehemu za ukeni. Mikwaruzo sehemu za uke inaweza kusababisha kukojoa kwa uchungu au hisia inayowaka. Kwa kawaida hutokea wakati wa kujamiiana kwa nguvu au kuzaa, na kugusa mkojo huongeza maumivu na kuungua. Sababu nyingine ni saratani. Saratani ya urethra, saratani ya kibofu, saratani ya uke au saratani ya uume inaweza pia kusababisha hisia inayowaka au kuumia wakati wa kukojoa. Sababu nyingine ni ugonjwa wa uke wa atrophic. Atrophic vaginitis ni dalili ya baada ya hedhi inayosababishwa na mabadiliko katika viwango vya homoni. Hali hii husababisha uke kuwa mwembamba, hali ambayo inaweza kusababisha kuwaka au kuwashwa wakati wa kukojoa, kufanya ngono kwa lazima au kwa hiari. Na sababu ya mwisho ni bidhaa zisizohitajika za usafi wa kike. Baadhi ya bidhaa za usafi wa kike zinadai kusafisha uke au kuwa na harufu safi. Kawaida inabadilisha usawa wa asili wa pH kwenye uke. Ngozi ya uke ni nyeti sana na huwashwa kwa urahisi ikiwa inaguswa na kemikali fulani. Hii kwa upande wake inaweza kusababisha kuchoma wakati wa kukojoa au kukojoa kwa uchungu. Magonjwa mengine yanayoweza kusababisha maumivu wakati wa kukojoa ni mawe kwenye figo au kuumia wakati wa kufanya mapenzi. Na sasa tutizame juu ya makundi yaliyo kwenye hatari ya kupata maumivu wakati wa kukojoa. Kundi la kwanza ni wanawake, wanawake wajawazito, wagonjwa wa kisukari, Kukua kwa tezi dume, kuwa na matatizo kwenye kibofu cha mkojo. Na hapa nataka nikwambie juu ya uchunguzi na vipimo vya tatizo hili. Vipimo vifuatavyo vinaweza kufanyika ili kujua chanzo cha maumivu wakati wa kukojoa. Cha kwanza ni kipimo cha uchunguzi wa mkojo, yani urinalysis. Cha pili ni kuotesha mkojo, kitaalamu inaitwa urine culture. Cha tatu ni kipimo cha ultrasound ya tumbo na kiuno, yani pelvic and abdominal ultrasound. Ngoja nikwambie pia matibabu yake. Maumivu wakati wa kukojoa ni dalili, hivyo matibabu huelekezwa kwa ugonjwa unaoleta tatizo hili. Maumivu haya yanaweza kutibiwa na kupona kabisa. Ikiwa mtu atapata tena maambukizi yaliyoleta dalili hii ya awali, basi maumivu haya yanaweza kujirudia tena. Hata hivyo, tiba inayoweka kulingana na utambuzi. Jinsi ya kutibu hisia inayowaka kwenye mkojo. Iwapo unapata hisia za kuungua unapokojoa, ni muhimu kujilinda na maji, kuepuka kutumia kafeini na vyakula vyenye viungo, na ufikirie kuhusu chakula au kuchukua dawa za kupunguza maumivu kama vile ibuprofen au acetaminophen. Zaidi ya hayo, kunywa juisi ya cranberry kwani inaweza kuwa na manufaa katika kuzuia maambukizi ya njia ya mkojo. Tuone tiba za nyumbani kwenye tatizo hili la maumivu wakati wa kukojoa. Tafuta matibabu kwa magonjwa ya mfumo wa mkojo au hali zinazosababisha kukojoa kwa uchungu. Tiba za nyumbani zinaweza kusaidia matibabu, lakini sio mbadala wake. Ya kwanza ni kunywa maji ya kutosha. Kukaa hydrated ili kupunguza hisia inayowaka au maumivu wakati wa kukojoa. Unywaji wa kutosha wa maji huhakikisha kuwa figo huondoa wavamizi wa njia ya mkojo. Kunywa walau glasi 2 mpaka 3 za maji kila siku kwa muda mfupi ili kukabiliana na upungufu wa maji mwilini na kupunguza dalili hizi. Tiba ya pili ni kwa kutumia vitamini C. Ni muhimu kula kwa wingi vyakula vyenye vitamini C pale unapohitajika kuimarisha kinga ya mwili, kupambana na maambukizi. Vyakula hivi ni kama machungwa, papai, mananasi, mapera, maembe na mboga za brokoli. Tiba ya tatu ni juisi ya cranberry. Maambukizi madogo ya njia ya mkojo na hisia inayowaka wakati wa kukojoa inaweza kuponywa na juisi za matunda ya machungwa. Unaweza kunywa juisi ya cranberry ambayo itakusaidia kuua bakteria zinazosababisha maambukizi haya. Aina nyingine ya matibabu ni maji au tui la nazi. Maji au tui la nazi pia yanaweza kuwa dawa muhimu ya nyumbani kwa kuondoa hisia inayowaka wakati wa kukojoa au kukojoa kwa maumivu. Nazi ina madini mengi muhimu ambayo ni mazuri kwa kuweka maji yako mwilini katika mizani ipasavyo. Tiba nyingine ni kwa kutumia limao. Limao au ndimu ni dawa ya nyumbani ya kupunguza maumivu wakati wa kukojoa. Licha ya asidi, juisi ya limao ina athari ya alkali kwenye mwili. Changanya juisi ya limao mmoja na maji ya joto na asali. Kunywa kila siku kwenye tumbo tupu kabla ya kula chochote asubuhi. Tiba nyingine ni baking soda. Soda ya kuoka huondoa hisia inayowaka wakati wa kukojoa. Asidi ya alkali hupunguza asidi ya mkojo, hupunguza usumbufu na hamu ya mara kwa mara ya kukojoa. Husawazisha viwango vya pH vya mwili. Kuchanganya kijiko kimoja cha baking soda kwenye maji, kunywa kwenye tumbo tupu kila siku kwa muda wa wiki moja. Tiba nyingine ni apple cider siki. Apple cider siki ni dawa ya nyumbani inayotumika kwa magonjwa mbalimbali ikiwa ni pamoja na hisia inayowaka wakati wa kukojoa. Siki hii ina utajiri wa enzymes, potassium na madini kurejesha usawa wa pH wa mwili. Changanyie kijiko kimoja cha siki mbichi ya tufaa isiyochujwa na kijiko kimoja cha asali mbichi katika maji ya uvuguvugu. Kunywa mara mbili kwa siku. Vinginevyo ongeza vikombe kimoja mpaka viwili vya siki ya tufaa kwenye maji ya kuoga na loweka kwa dakika 20 mara moja kila siku hadi uboreshaji. Aina nyingine ya tiba ni juisi ya amla. Juisi ya amla ni dawa nyingine ya nyumbani kwa ajili ya kutibu magonjwa ya mfumo wa mkojo na pia inaweza kupunguza tatizo la kuwaka moto wakati wa kukojoa. Tiba nyingine ni mtindi wa asili. Dawa nyingine ya kusaidia nyumbani ni kuchukua mtindi usio na sukari na wenye bakteria wazuri. Bakteria wazuri huweka bakteria hatari mbali na kuboresha ukuaji wa bakteria wenye afya. Inasaidia kupambana na maambukizi yoyote ambayo yanaweza kusababisha hali hii na husaidia kudumisha afya ya uke, yaani pH kuwa sawa. Unapaswa kunywa vikombe 2 mpaka 3 vya mtindi wa asili kila siku. Na tiba nyingine ni kwa kutumia tango.
Matango msaada wake huwa ni mkubwa sana katika kutibu mkojo unaowasha, unaowaka au unaouma. Asidi ya diuretic inasaidia afya ya mkojo. Kiwango cha juu cha maji karibu asilimia 95 hutia maji mwilini na huondoa sumu. Maandalizi: changanya kikombe kimoja cha juisi ya tango na kijiko kikubwa cha asali mbichi na maji ya limao. Kunywa mchanganyiko mara mbili kwa siku, na matumizi ya ziada unaweza kula matango mawili mpaka matatu ili kupunguza dalili. Kufikia hapo mimi nitakuwa sina cha ziada. Nashukuru kwa wasaa wako mzuri na unaweza kuendelea kujifunza kupitia kwenye makala zetu. Ikiwa makala hii nayo imekuvutia unaweza kulike, lakini kama kuna tafrani unaweza kudondosha comment hapo chini na kuuliza au kutaka kusuggest nini tukuelezee katika makala zifuatazo. Nashukuru kwa muda wako, mimi nitakuwa sina cha ziada mpaka wakati mwingine. Chao.